Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. E bwana, moja kwa moja kutokea huko nchini Marekani katika jiji la New York, jana usiku kuliweza kuhappen tukio kubwa ambalo liliweza kuwashangaza watu wengi sana, hasa mashabiki wengi ambao kwa sasa wameendelea kumfuatilia msanii Zuchu kutokana na yale ambayo anayafanya huko katika nchi ya Amerika. Jiji la New York jana usiku waliweza kutokea balaa kubwa sana. Jana Zuchu katika moja ya show kubwa ambayo alikuwa akitakiwa kwenda kuifanya, ghafla katika moja ya hoteli ambayo alikuwa amefikia hapo pamoja yeye na mpenzi wake Chris Brown aliweza kukutana rasmi na msanii mkubwa maarufu nchini Marekani ambaye ni Beyonce. Jana usiku aliweza kukutana katika hiyo hoteli kubwa na Beyonce aliweza kuomba picha kwa mara nyingine tena. Tunafahamu kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anafahamika sana kwa sasa huko nchini Marekani na watu mbalimbali, watu maarufu wametamani sana kukutana naye pia na kuweza kuomba picha, ikiwemo msanii huyu mkubwa wa zamani pia kwa sasa anafanya vizuri ambaye ni Beyonce. Jana usiku katika moja ya hoteli kubwa katika jiji la New York nchini Marekani aliweza kukutana na msanii huyu maarufu Zuchu na Beyonce akawa ameomba picha kwa ajili ya kuweza kupata kumbukumbu jana katika moja ya hoteli kubwa. Tunafahamu kwamba yupo huko nchini Marekani takriban ya mwezi sasa. Zuchu ameendelea kujizolea umaarufu mkubwa sana, pia mashabiki, ameongeza base ya mashabiki katika akaunti yake ya Instagram, pia huko YouTube mashabiki wamekuwa ni wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia Zuchu kutokea huko nchini Marekani. Na pia Afrika bado imekuwa na giza nene kwa sababu hawaamini yale yote ambayo Zuchu anayafanya kwa sasa huko nchini Marekani. Afrika imeendelea kuwa na giza nene haswa kwa nchi ya Tanzania, huko kwa mashemeji hawaamini haswa nini ambacho Chris Brown amekipata kutoka kwa mtoto Zuchu na kuweza kumfanya kuwa mpenzi wake huko nchini Marekani. Na kwa sasa Zuchu ni level nyingine, sio tena level ya Kitanzania wala level ya Kiafrika, yeye ni level ya bara la Ulaya huko nchini mbalimbali ambazo zinapatikana huko katika bara la Ulaya. Zuchu ndio kwa sasa amekuwa famous mno huko nchini Marekani kutokana na yale makubwa ambayo kwa sasa ameendelea kuyafanya akiwa anapewa support kubwa na mpenzi wake Chris Brown. Na jana aliweza kukutana rasmi na mpenzi wa Jay-Z ambaye ni Beyonce katika moja ya hoteli kubwa ya kifahari ambayo inapatikana hapo katika jiji la New York nchini Marekani. E bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi Zuchu pamoja na Beyonce. Mambo ni moto. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana.